The presidential candidate Raila Odinga was subjected to the same treatment in Kabarnet town in the county of Baringo.
Now, Raila was forced to end his public rally prematurely after the crowd turned hostile, shouting Jubilee slogans. And as our political affairs reporter Murimi Mwangi now tells us, residents claim they had no intention of disrupting the NASA leaders' event, but were angered by the heckling of Jubilee leaders in Kisumu County.
From the onset, it was evident to National Super Alliance presidential candidate Raila Odinga that he was venturing into hostile territory. But the hostility would reach a fever pitch when the NASA leaders took to the podium. The intolerance extending even into the crowd, as this NASA supporter was stripped of his opposition-branded t-shirt. Jubilee slogans getting louder in the crowd.
Wakati tutashika usukani, hatuna haja ya ubaguzi na mtu yeyote. Sisi tutakuwa na lengo la kuhudumia Wakenya wote.
Hata kama mkitaka tunaweza kuhamisha Jubilee Kenya mzima, mkileta nyokonyoko na hiyo ufujo, tunaweza kuhamisha kuanzia leo, mkileta hiyo ufujo.
And no sooner had the NASA leaders left the podium than residents started burning the NASA flyers and other campaign material. Most of the residents we spoke to claimed they were angered by the hostile reception of Jubilee leaders in Raila's Kisumu backyard earlier in the day. Others claiming that these color-printed posters inciting residents against Deputy President William Ruto had precipitated the tension.
Kama hii hapa ni evidence, kulikuwa na makaratasi yenye ilikuwa imeandikwa "Shoot Ruto to kill." Sasa hiyo ilifanya watu wakawa na hiyo uchungu zaidi. Kwa nini wanasema vitu kama hiyo?
Na sisi hatungelipisha kisasi, na si hatukuwa nataka any askari hata akuja hapo. Sisi tulikuwa nataka tuonyesha sisi ni Jubilee pande hii ya Baringo, na Raila asipende asipende, State House ni ya Uhuru.
Raila alienda Central na akapokelewa. Mbona rais ameenda leo Kisumu akapigiwa makelele? Ndio unaona watu wa Baringo hawakufurahia. Ndiposa lakini naomba Wakenya tu wana amani, kwa sababu tukiposeta nchi hatutakuwa na mahali pengine watoto wetu watakaa na sisi wetu.
The NASA leaders also campaigned in Chemolingot and Eldama Ravine, where no heckling was reported.
Watu wanauawa, watu wanakufa kwa sababu ya upotevu wa usalama na serikali imeshindwa kutekeleza hiyo.
Sisi tunataka kila Mkenya pale alipo apate dawa kwa hospitali yake. Sisi tunataka walimu wetu walipwe mara moja.
And so, as the presidential campaigns reach the home stretch, political temperatures, it appears, is on the rise. And the key protagonists may have to change their messaging as the August 8th elections approach. Murimi Mwangi, KTN News, Kabarnet, Baringo County.